Siku ya jana Rodri amewasili Barcelona na amezungumza na kusema kwamba ndoto yake na malengo yake ni kuwin mataji akiwa na klabu yake mpya ya Barcelona. Ni usajili ambao mashabiki wengi wa Barca bila shaka wameufurahia. Lakini Hans, tuanze kutazama matokeo ambayo yanaweza kusababishwa na usajili huu. Kwa upande wako nadhani Rodri anaweza kubadilisha kwa kiwango gani eneo la kiungo la Barcelona?
Big time, big time. Ni Rodri ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri ambaye kila timu duniani ingetamani kuwa naye. Kwanza ni analeta experience. Unajua Barcelona wana kikosi chenye vijana wengi ambao hawana experience. Ukitazama mtu kama Lamine Yamal, ukimtazama mtu tunazungumza wale vijana pale mbele, ukirudi nyuma kina Cubarsi, wachezaji wengi sana hawana experience. Maybe utamzungumzia mtu kama Raphinha, Frenkie de Jong ambaye naye amekuwa patikani mara kwa mara, lakini ukiangalia mbele pale Ferran Torres ameondoka, Robert Lewandowski pia naye ameondoka, Marcus Rashford ameondoka. Tunazungumza wachezaji ambao wanaweza kuimpact ile dressing room. Kwa hiyo inabidi ubaki na wachezaji wengi sana akina Fermin ambao experience bado hawana, na ndio maana wamekuwa na struggle kwenye Champions League. Linapokuja swala la mtoano, unaweza ukawa na quality lakini unahitaji experience, unahitaji viongozi kwenye dressing room. Rodri analeta hicho kitu. Naturally Rodri ni kiongozi, lakini pia tunazungumzia quality. Rodri ni tunasema ni tempo setter, kazi ambayo of course alikuwa anaifanya Frenkie de Jong, lakini upatikanaji wake ni changamoto, au Sergio Busquets.
Kutokana na majeraha.
Yes, ni aina ya viungo ambao alikuwa anaamua ile Barcelona icheze vipi, ana dictate tempo ya mchezo kuanzia chini. Rodri ni aina ya kiungo ambaye atafanya interception, passing ability yake, ana utulivu. Of course ukitazama,
Kuna tofauti gani kati ya Rodri na hao wachezaji wengine ambao umewataja, Frenkie de Jong pamoja na Sergio?
of course Rodri ni anakuofa akiwa na mpira na bila mpira. Kwa maana Rodri anaweza kufanya foul za kiufundi, anaweza kufanya interception, anaweza kufanya tackling, kitu ambacho ulikuwa ukioni mara kwa mara kwa mtu kama Sergio Busquets. Busquets alikuwa ni mashine akiwa na mali, lakini of course akipoteza mpira hana engine ya Rodri, umeona? Even hata kwa Frenkie de Jong hawana engine ya Rodri, kwa sababu Rodri unajua amecheza Atletico Madrid chini ya Diego Simeone. Rodri amecheza Manchester City ndani ya EPL, na ligi zote hizo amekuwa anazitendea haki, na hasa kucheza faulo za kiufundi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko aggressive timu ikipoteza mpira, lakini bado ni mzuri sana akiwa na mali mguuni. Ukitazama build up ya Barcelona mara nyingi sana huwa wanajenga mashambulizi na watu watatu. Mara nyingi sana Jules Kounde huwa anabaki. So naturally Jules Kounde ni center back. Barcelona wao ndo wamemconvert kucheza kama mlinzi wa pembeni, lakini naturally nadhani akiwa Sevilla alikotoka kule alikuwa anacheza kama center back. Kwa hiyo mara nyingi sana huwa anabaki Jules Kounde na ma center back wengine wawili, and then fullback mmoja, na zaidi Balde ndo amekuwa anapata nafasi sana ya kucheza, ana overlap kweli kweli. Sasa ukiwa na Rodri mara nyingi sana anaweza kumruhusu hata Kounde apande mbele zaidi, kwamba mafullback wote muda wote wawe wako juu zaidi, wanadumisha upana wa uwanja. Yeye atashuka katikati ya masenta back wawili. Kwa badala ya kubaki na Jules Kounde na masenta back wawili, unaweza kwenye mstari wa kwanza sasa wa ujenzi wa mashambulizi unaweza ukawa na Rodri na masenta back wawili, tayari una watu watatu. In case umepoteza mpira kwenye transition, wanaweza kudili na hizo counter attack. Lakini Rodri pia anaweza kuwa anampa license Pedri na Dani Olmo kwenda kuattack zile half space mbele zaidi, nendeni, usalama upo, yani mimi naweza kuwalinda mabeki wangu, wewe Pedri na Dani Olmo nendeni mkashambulie mnavyojisikia. Kwa hiyo anakupa balance ya kiulinzi, lakini kwenye phase ya kwanza ya ujenzi of course yeye ataamua timu icheze vipi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana ambao Barcelona wamempata. Anakwenda kuongeza experience kwenye dressing room, analeta quality timu ikiwa na mpira, analeta quality timu ikipoteza mpira. Ni mchezaji ambaye anaweza kuwasaidia sana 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 Barcelona kuelekea next season.
Evans.
Kwa upande wako unaweza ukatupa picha ya namna eneo la kiungo la Barcelona linaenda kuwa kutokana na uwepo au ongezeko la Rodri?
Picha ambayo naiona kwangu mimi kwenye eneo la kiungo la Barca ni udhibiti wa mchezo na udhibiti wa matukio, kwa sababu watakuwa na watu ambao wanaweza kufanya majukumu kwa usahihi mkubwa. Inaweza sio 100%, lakini nazungumza ni zaidi ya 80%. Kuna huo utimamu utakuwa unapatikana hapo. Hans amemtaja Frenkie de Jong ambaye majeraha amekuwa ni changamoto, tunakosa zaidi kiwanjani, lakini una mtu kama Gavi ni mpiganaji muda wote, naye majeraha imekuwa ni tatizo lingine, lakini timu yako ina Pedri, timu yako saizi inakuwa ina mtu kama Rodri, una Pedri.
Pedri,
Kwa hiyo timu yako inakuwa ina hao watu ambao wanaweza kuiamua game iende vipi. Tunazungumza kwenye matukio ambayo timu inakuwa haina mpira, Rodri anaweza kuwa msaada kwenye namna ya kucheza technical foul, kwenye namna ya kuzuia hizo transition, kwa sababu anaweza kuintercept, ana uwezo wa kuanticipate tukio linalofuata ni nini na akaenda akadhibiti, kwa sababu najua sio mchezaji ambaye ana kasi kusema labda atakuwa anakimbia maeneo makubwa ya uwanja umbali mrefu, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kuanticipate kwamba namna hii timu inavyokuja, inawezekana pasi yao inayofuata ili kufika golini kwetu itapigwa pale. Anapunguza gap la umbali wa yeye alipo na huyo ambaye anaweza kupasiwa huo mpira. Mwisho siku ikitokea pasi inapigwa, kafika karibu ya huyo mtu au ameintercept huo mpira na ameiondoa hatari. Kwa hiyo naiona midfield ambayo itakuwa ina dominate mechi nyingi sana La Liga. Yaani timu nyingi sana zitakuwa dominated na Barca, kwa sababu kama ni kipindi ambacho hawana Rodri, hawana De Jong kwenye hilo eneo, lakini bado walikuwa na dominate watu wengine, inaweza ikawa ni tatizo lingine limeongezeka. Kwa hiyo mimi naamini ni midfield ambayo itakuwa inawapa shida watu wengi kucheza nayo. Njia pekee ambayo mimi naiona inawezekana labda ni suluhisho ni kucheza mipira mirefu. Yaani wacheze mipira mirefu, kwa sababu hawa ni watu ambao wanapenda kucheza high line.
Kwa timu pinzani.
Wewe dondosha mpira nyuma ya ulinzi, yani ile safu ya ulinzi, mipira ikae mgongoni, ibaki ni 50-50 kwa goalkeeper kutoka kufika, walinzi kutoka kufika mpira ulipo, au washambuliaji wako kama watakuwa wana kasi. Lakini kama timu yako na yenyewe haina wachezaji wenye spidi kubwa, wewe tegemea tu kukaa nyuma zaidi ya dakika 70 unazuia, kwa sababu hakuna namna unaweza kuwakimbia hawa watu. Unazungumza kwenye maeneo ya pembeni, ndio kuna kina Lamine Yamal, ndio upande huo una kina Sui Gordon. Hakuna namna watu
Karim Adeyemi.
una Karim Adeyemi. Yani hakuna namna unaweza kudeal na Barca toe to toe. Yani lazima uchague moment tu za kuishi kwenye game yako. Kwa hiyo naamini Rodri anaenda kuongeza kitu kingine kikubwa sana kwenye kikosi cha Barca.
Na mimi nadhani Barcelona wamesajili vizuri, lakini bado wanamisi wachezaji wawili muhimu sana.
Wachezaji gani?
Barcelona wanatakiwa kupata center back mwenye kasi. Kwa sababu nikiangalia backline ya Barcelona, of course sasa hivi tunamwona Gerard Martin anatumika kule. Lakini binafsi naamini center back mwenye kasi ni Garcia. Yani kwa sababu Barcelona anacheza na high line. Kama unacheza na high defensive line, unahitaji kuwa na center back wenye kasi. Kwamba bana hapa tumekamatwa kwenye counter attack, watu wanatembea kweli kweli. Unahitaji kuwa na center back ambaye ata track back kweli kweli kudili na watu ambao wanakimbia kwenda kuwafunga. Barcelona wameconcede mabao mengi sana msimu uliopita kwenye high line. Kwa hiyo wanatakiwa kupata center back mwenye kasi na ambaye ana experience. Na unajua center back wao Araujo pia ameondoka, amekwenda Liverpool, ambaye alikuwa na makosa mengi sana kwa miaka karibu miwili iliyopita.
Yeah.
Na sijajua Liverpool ameona nini pale kiukweli, lakini naamini Barcelona bado wanahitaji kupata center back mwingine, and then wanahitaji kupata a true number 9. Mtu ataniambia Anthony Gordon anaweza kucheza pale, lakini Gordon huwezi kumcompare na Robert Lewandowski. Kuna muda unahitaji movement za number 9 proper. Na sijashangaa kwa nini Barcelona walikuwa wanamtaka Luis Suarez kutoka Sporting Lisbon, lakini ukisikiliza Lisbon wanakuambia wanahitaji euro milioni 80 ili kuweza kuvunja mkataba wake, kwa sababu kuna buyout clause ya euro milioni 80. Barcelona hawako willing kutoa hiyo, na walimtaka pia mtu kama Alvarez kutoka Atletico de Madrid. Kwa wanakuonesha wana hiyo determination ya kupata true number 9. Dirisha linafungwa tarehe 1 mwezi wa 9. Si ndio?
Yeah.
Tarehe 1 mwezi wa 9 dirisha linafungwa. Kwa hiyo bado wana muda. Lakini hayo ni maeneo mawili ambayo Barcelona anatakiwa kuyaboresha. Kwenye midfield sina wasiwasi. Wataficha mali kwa namna wanavyojisikia. Lakini sasa ndo pale Unakutana na timu nzuri kwenye counter attack, itakuadhibu kwa sababu hauna, ukiachana na Garcia una struggle kupata center back mwingine mwenye hiyo kasi kweli kweli. Cubarsi hajabarikiwa hiyo kasi.
Na kuna mtu ambaye unamuona sokoni anaweza kuwa msaada kwenye hilo?
Mabeki wapo, lakini sasa inabidi uwe na mzigo kweli kweli. Kwa mfano kuna yule dogo amemchukua Brighton of Albion, yule dogo Mcroatia. Jina alikuwa anacheza Bundesliga msimu uliopita. Brighton of Albion wamemsign almost kama paundi milioni 55. Najiuliza kwa nini Barcelona hawakwenda pale. Kwa sababu ni complete center back. Ana kasi na ni ball to feet player. Yani ile kwamba tunajenga mashambulizi kuanzia nyuma. Ni mchezaji mzuri sana sana sana. Ni aina mchezaji ambaye angeweza kuwasaidia, lakini unaona Nottingham Forest pia wamekwenda kwa Diomande kutoka Sporting Lisbon, miongoni mwa center back pia wazuri. I think Lisbon pale pia bado kuna mtu anaitwa Ignacio.
Yeah.
Bonge moja la center back. Lakini sasa ukienda pale watakwambia paundi milioni 60 70. Hawacheki kabisa. Ni mchezaji ambaye kwenye timu ya taifa pia Ureno yuko pale. Ana kasi kweli kweli na ni mzuri sana akiwa na mali. Kwa hiyo masenta back wapo, lakini ina depend na wewe sasa unapasuka kwa namna gani. Lakini nadhani Barcelona wakifanikiwa kuboresha hayo maeneo mawili, center back na namba 9 asilia, wanaweza kuwa na timu ambayo itakuwa ni ngumu kuizuia.
Sawa, nawe pia tuandikie maoni yako. Naona watu wengi wa mashabiki wengi wa Barcelona wanafurahia ujio wa Rodri kwenye kikosi. Na pia tuandikie maoni yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube, na tutakuwa tukipita kwenye moja baada ya lingine. Tukirudi kwa Rodri, Hans, ni namna gani ambavyo wanaweza kusaidia, I mean, kwa kiwango gani ambavyo wanaweza kuisaidia Barcelona kwenye transition hususan pale timu inapopoteza mipira?
Technical foul. Mchezaji ambaye amecheza chini ya Pep Guardiola na ukiwa ni defensive midfielder, inabidi uwe master kwenye ile dark art. Nikisema dark art ni sanaa ya giza. Kuna kipindi makocha walikuwa wanalalamika Uingereza kwamba marefa wawe makini sana na Manchester City kwa sababu wanaharibu transition zao kwa kufanya faulu za kiufundi. Ukienda kusoma definition ya technical foul inakwambia nia sio kushinda mpira. Nia ya kucheza faulu ya kiufundi ni kumchelewesha mpinzani. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa kupata mpira au unaweza usipate mpira ukamcheza mpinzani au ukamvuta. Unaenda kumtazame Rodri anavyowavuta wapinzani katikati ya uwanja. Tazama interception anazofanya. Yaani kukuwekea konga Rodri uko chini, shambulizi limeharibika ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo atawasaidia sana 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 kwenye transition. Na Rodri unajua 28 29, miaka 30, bado umri haujaenda sana.
Ana miaka 30 sasa.
Ana misimu yake mitatu. Sema hapa tu kinachomsumbua ni injuries hapa na pale ambazo zimekuwa zinamnyemelea. Lakini kama anakuwa fit, yani Barcelona anafanikiwa kumweka fit hata kwa robo tatu ya msimu, ni mchezaji ambaye bado ana misimu yake miwili au mitatu ya maana. Kwa hiyo kwenye transition atawasaidia sana, na zaidi kwenye kucheza foul za kiufundi ili kuchelewesha mashambulizi ya wapinzani ambao wanakuwa wametoka kwenye counter attack.
Evans, ipi itakuwa pea yako bora kwenye eneo la kiungo la Barca
Kwa wale walioko pale sasa hivi
ukimjumuisha na Rodri?
ukimjumuisha na Rodri ndo najaribu kuchekecha. Kama De Jong atakuwa yuko timamu, atacheza Rodri pamoja na De Jong. Alafu kwenye watu watatu kule ndo Lamine atamweka upande mmoja, atacheza Adeyemi au Gordon, nyuma yao atacheza Pedri.
Rafinha
Rafinha nitamtumia kama mshambuliaji.
asimame kati.
Atasimama juu. Kwa hiyo hapa chini watu wawili ni Rodri na Frenkie de Jong kama atakuwa yuko timamu.
De Jong,
Alafu mbele yao
Atacheza Lamine, atacheza Pedri,
Pedri.
kwenye namba 10 Pedri, Dani Olmo yupo.
atacheza Pedri. Yeah. Dani Olmo mimi atasubiri.
Mi midfield yangu ya Barcelona ni Pedri, Rodri, Dani Olmo.
Unamweka mtu wa majeraha nje.
De Jong utamweka nje
Frenkie de Jong.
Namweka nje. Kwa sababu nishapata replacement yake, hata awe fit.
akiwa fit.
Nishapata replacement yake ambayo ni Rodri. Na mahitaji Pedri. Yaani imagine una watu wawili ambao wote ni tempo setter.
Yani Pedri anaweza kuseti tempo mchezo, Rodri anaweza kuseti tempo ya mchezo, alafu una kiungo kama Dani Olmo ambaye anaweza kuataki zile nusu nafasi na kupiga pasi za mwisho. Wow, hiyo ni midfield ambayo inaweza kumdominate yoyote duniani.
Kwa hiyo kwenye kikosi chako wewe De Jong atasubiri sana.
Easily kabisa. Atasubiri.
Au amue kuondoka.
Atasubiri.
Tofauti na majeraha, kwa nini atasubiri?
Kwa sababu nishapata replacement yake ambayo ni Rodri, na kwangu mimi Rodri ni mchezaji mzuri kuliko Frenkie de Jong. Ingawa kuna vitu wanashabiana, lakini Rodri ni top top top.
Wanatofautiana kwenye nini hasa Rodri na De Jong?
I think bila mpira Rodri ni monster kuliko Frank. Wakiwa na mpira wote ni wazuri. Lakini pale unapopoteza mpira Rodri ni monster. Rodri ni monster.
Okay.
Yeah.
Sasa basi ngoja tusubiri namna ambavyo Barcelona itakavyokuwa. Madrid kazi anayo, lakini
Madrid naye kajiweka sawa.
Bado.
Robo tatu ya kikosi wote ni ngozi nyeusi. Na Mourinho hamna sehemu amekwenda amefanikiwa bila kuwa na ngozi nyeusi.
Yani
kwenye eneo
yes, anaamini kwenye energy. Yani inawezekana usiwe unaujua sana mpira. Kwa sababu ukiangalia alikuwa anamwambia Camavinga atafute pa kwenda. Yule Eduardo, msimu ujao sina matumizi na wewe. Kama unaweza kuchekecha tu mahali unaweza kupata uhakika wa kucheza, fanya na uende. Ni moja kati ya walimu ambao wanaamini sana kwenye nishati, kwa sababu muda mwingi timu yake inakuwa ni timu ya pili. Mara nyingi labda itokee mechi ambayo wanaweza kudominate, lakini mechi nyingi ambazo zimekaa kwenye upande ambao sio rafiki kwake, yeye anaamua kuwa timu ya pili. Kwa hiyo energy ya kuzuia inabidi iwepo.
Unajua Evans, ukiangalia kikosi cha yani Mourinho anaweza akaamua akapanga wachezaji 10 wote weusi. Yani una Dumfries ngozi nyeusi, una Konate ngozi nyeusi, una Rudiger ngozi nyeusi, una Mendy ngozi nyeusi, una Camavinga ngozi nyeusi, una Tchouameni ngozi nyeusi, una Diomande ngozi nyeusi, una Rodrigo, una Mbappe, una Vinicius, wote ni ngozi nyeusi.
Ni hatari. Anaweza akaweka tu jeshi lake la Kiafrika tuondoke.
Na hakuna sehemu Mourinho amekwenda amefanikiwa bila ngozi nyeusi. Na akifika sehemu lazima atasajili ngozi nyeusi.
Yeah, of course.
Nishati.
Hata mara nyingi huwa anasema kwamba ndo wachezaji ambao wanawaamini zaidi kutokana na kujituma uwanjani.
Ndio maana mimi yes. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ameridhika na eneo la ulinzi lilivyo sasa hivi Mourinho.
La yeah, okay.
Mimi naamini wanahitaji center back mwingine, kwa sababu sina guarantee na Rudiger. Muda wote naye ni pancha tu. Eder Militao ndo huyo. Yupo miezi miwili, miezi sita hayupo.
Lakini pia yupo Dean Huijsen ambaye naye sasa hivi amerudi, unamuona anafanya vizuri.
Bado yani mimi Dean Huijsen bado. Mimi hata siku anaenda Madrid nilikuwa nasema ni yes ni mchezaji mzuri, lakini ana hiyo, kuna vitu anatakiwa tu kujifunza kuhusu Real Madrid.
Oh, tuseme alikosea. Yaani Dean Huijsen ilikuwa ni profile ya Barcelona kuliko Madrid.
Yeah, yani kwa nature ya uchezaji wake na kinachotokea Madrid kwangu mimi bado yani tutamlaumu kwenye vitu vingi, kwa sababu ni beki ambaye anapenda kuchezea mpira. Real Madrid ni watu wa hapa tuende kule, sio hapa kwetu kule.
Yeah.
Na ndio maana unaona kina Militao wanafanikiwa, Rudiger anafanikiwa.
Yeah. Yeah.
Ni aina hayo ya walinzi ambao Real Madrid inaweza kuwa nao. Kwa hiyo kwa Dean Huijsen kwangu mimi bado naamini kuna vitu vingi vya kujifunza kuhusiana na aina ya uchezaji wa Real Madrid. Vinginevyo
Lakini bado ni kijana mdogo.
yeah, umri unaruhusu.
Ingawa nadhani ni profile yake ya tofauti na Konate, Eder Militao, even hata Antonio Rudiger.
Trent.
Dean Huijsen ni center back ambaye analeta utulivu kwenye build up, kwa sababu Dean ni center back ambaye yuko comfortable sana akiwa na mali mguuni. Anapiga pasi za kila namna, anaweza kupiga hizo long passes, medium passes, short passes vizuri kabisa. Lakini kama umemtazama Dean pia ni threat kwenye opposition box, na hususan pale ambapo Madrid wamepata mipira ya kutengwa, corner, free kick. Dean ni mzuri sana hewani. Yani ana uwezo mkubwa sana wa kuscore magoli ya vichwa. Nadhani hata mechi ya juzi dhidi ya Shaknufi alifunga pia header.
Yeah.
Ni mzuri sana kwenye mipira ya hewani. Kwa hiyo Madrid walikuwa wanatazamia kupata center back ambaye atawasaidia kwenye build up. Umeona?
Na wakampata Dean. Sema kilichotokea msimu uliopita ni kwamba timu yote ilishuka kiwango. Hata huyo even Mbappe mwenyewe unayemzungumzia alikuwa top scorer wa timu. Lakini kuna mechi nyingi sana alikuwa na boronga. Vinicius mwenyewe hakuwa kwenye level yake ambayo tumemzoea. Kwa hiyo ikafika hatua mpaka kwenye timu ya taifa wanaachwa ya Spain, Dean Huijsen, lakini bado ni center back mzuri, na mimi naamini kwamba kama atajikoki vizuri ana deserve kupata nafasi mbele ya mtu kama Antonio Rudiger. Mimi naweza nikaenda na partnership ya Konate na Dean Huijsen kwa sababu nina center back mwenye kasi, kwa sababu unajua Konate ni explosive kweli kweli. Anakimbia, yani anakimbia pale ambapo tumepoteza mpira tunashambuliwa kwenye counter attack, Konate anakimbia kweli kweli. Ni ma center back wachache sana ambao wanaweza kumatch kwenye kasi. And then pembeni unahitaji kuwa na center back ambaye yuko comfortable akiwa na mali, kwamba tunatoka nyuma sasa tunahitaji kutengeneza triangle, ma center back wawili na goalkeeper mmoja, then ita depend na Tchouameni kama anacheza mbele yetu, naye atakuja atajoin, tutakuwa wanne, tunatoka nyuma easily. Tunaizungumzia hiyo ni rest defense. Dean Huijsen ni mzuri sana kwenye yale maeneo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.